Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nina kutukuza Mungu mkuu na Mungu mwaminifu kwa sababu ya wema na fadhili zako ambazo Bwana ziko pamoja nasi. Baba yangu, ninakushukuru kwa kututegemeza usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, na kwa neema yako imekupendeza tena Jumamosi ya leo tukalitumikie kusudi la Mungu. Ninakushukuru sana Mungu mwaminifu kwa neema hii, na ninanyenyekea mikononi mwako Baba nikiomba rehema. Mimi pamoja na ndugu yangu huyu tutakase kwa damu yako, tuoshe kwa damu yako Kristo, tusafishe roho, nafsi na miili yetu, na neema yako Baba iwe pamoja nasi. Asante Mungu mwaminifu kwa kuwa uko pamoja nasi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ubarikiwe, ubarikiwe na nakutakia baraka Jumamosi ya leo. Bwana yuko pamoja nawe. Mungu mwaminifu yuko pamoja nawe. Zaburi ya 12 mstari ule wa 5, lakini acha nianze mwanzo kabisa. Biblia inasema, Bwana uokoe, maana mcha Mungu amekoma, maana waaminifu wametoweka katika wanadamu. Husemezana yasiyofaa kila mtu na mwenziwe, wenye midomo ya kujipendekeza husemezana kwa mioyo ya unafiki. Bwana ataikata midomo yote ya kujipendekeza, nao ulimi unenao maneno ya kiburi. Waliosema kwa ndimi zetu tutashinda, midomo yetu ni yetu wenyewe, ni nani aliye Bwana juu yetu? Mstari wa 5 ambao ninauhitaji anasema, kwa ajili ya kuonewa kwa wanyonge, kwa ajili ya kuugua kwa wahitaji, sasa nitasimama, asema Bwana, nitamweka salama yeye wanayemfyonya. Maneno ya Bwana ni maneno ya safi, ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi. Mpendwa mwana wa Mungu, ninataka uibebe ahadi hii ambayo Biblia inaizungumza katika Zaburi ya 12 mstari wa 5. Wewe kama ni msomaji wa Biblia, chunguza sana maneno katika Biblia. Ukikuta maneno katika Biblia yanakolezewa asema Bwana, ibebe hiyo. Ni ahadi muhimu sana kwako. Hiyo ni ahadi muhimu sana kwetu. Ibebe ahadi hiyo. Ibebe ahadi hiyo na simama nayo kwenye maombi. Biblia inazungumza kwa ajili ya kuonewa wanyonge, kwa ajili ya kuugua wahitaji. Mungu anasema sasa atasimama. Inawezekana ukawa umepita kwenye kuonewa kwa namna nyingi tu, mpendwa mwana wa Mungu. Inawezekana ukawa umepita kwenye kuonewa kwenye huduma, kwenye kazi, kwenye ofisi yako, nyumbani kwako. Pokea unabii huu. Haya ni majira ya Bwana kwenda kusimama kwa ajili ya kuonewa kwako. Haya ni majira ya Bwana kwenda kusimama kwa ajili ya kuugua kwako. Inawezekana umeugua sana ukimlilia Mungu. Simaanishi kuugua kwa maana ya ugonjwa malaria na vitu vingine hivyo. Kuugua kwa maana ya maombolezo makuu ndani ya moyo wako kwa sababu ya jambo fulani. Inawezekana umekuwa ukipita kwenye situation fulani ambayo umekuwa ukimulilia Mungu, umekuwa ukimlilia Mungu kwa mzigo, kwa machozi moyoni mwako. Oh, na unaona kana kwamba huna majibu. Haya ni majira ya Bwana kwenda kusimama kwa ajili yako. Mungu aliye hai anaenda kusimama kwa ajili yako ndugu. Bwana anaenda kusimama kukutetea. Bwana anasema nawe asubuhi ya leo, haya ni majira kwenda kusimama kwa ajili yako. Haijalishi sasa watu wamesema nini. Haijalishi, sema kuna watu wana ndimi ngumu, wana ndimi za kujisifu, wanasema tutashinda, wana ndimi zenye maneno magumu. Sijui kama ulishawahi kuwa na experience hii. Kuna watu wana ndimi ngumu sana. Anaweza akakutamkia neno likakuchoma, utafikiri umechomwa na mkuki. Lakini sikiliza, Bwana anasema kwa ajili yako sasa anaenda kusimama. Kwa ajili yetu anaenda kusimama kututetea. Ninakuombea neema ya Mungu, Mungu akakupe kusimama, akasimame kwa ajili yako na kukutetea Jumamosi ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Usivunjike moyo mpendwa, Mungu akutie nguvu na kukuinua. Baba, katika jina la Yesu, sawa sawa na neno lako, unaahidi ya kwamba kwa ajili ya kuonewa kwetu, kwa ajili ya kuugua kwetu, kwa ajili ya kilio chetu, kwa ajili ya mateso yetu, kwa ajili ya kuonewa kwetu, Bwana umeahidi ya kwamba Utasimama kwa ajili yetu na utatuweka salama sisi ambao tumeonewa. Mwangalie baba na mama huyu, mwangalie kijana huyu wa kike na wa kiume, jinsi ambavyo ameonewa, jinsi ambavyo amekuwa akiugua akilia kwa ajili yako Bwana, jinsi ambavyo ameomboleza. Mungu mwaminifu, ninaomba Baba umkumbuke. Ninakusihi Mungu wa mbinguni umkumbuke mtoto wako huyu. Baba, ninaomba umkumbuke sasa. Yehova, ninaomba umkumbuke katika jina la Yesu. Mkumbuke Kristo, mkumbuke Mungu mwaminifu. Neema yako Baba iwe pamoja naye. Mtie nguvu, mwezeshe, mwinue, inua imani yake Bwana katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Nami ninafunga kila mateso ambayo adui amekuwa akitesa juu yake katika jina la Yesu, na ninambariki katika jina la Yesu. Neema yako isimpungukie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninakutakia baraka za Mungu Jumamosi leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru 0758443873. Mungu aliye hai akubariki.
Usipofanya hivyo Bwana anakuja